Wagwan, wagwan, welcome back to another episode of Zoza Sportscast. And finally, I'm back after three weeks hiatus. Ndio?
Yes.
We are back.
Oh, umekuwa whole last month outside.
Ligi imeisha, ligi ya KPL imeisha. Kumekuwa na ups and downs, kuna watu wameshinda vitu, kuna watu wamekosa kushinda vitu.
Wamekosa kushinda vitu.
Serikali Gor Mahia fan. Kijana wa AFC leo amevaa kitu ya Gor Mahia.
Unajua nimevaa hii kitu kwa sababu ya Lupo. Lupo
Mlikuwa mmeagana?
alikuwa amesema Gor ikishinda nivae hii helmet na nimeivaa. Ndio maana nilikuwa na request sana.
So unafeelaje kama fan wa AFC?
Bro, nasikia kuchizi. Anyway, here's the thing, right? Hii kitu tulipoteza place yenye hatukuwa tuipoteze, unaona? Tulipigwa mabao ngapi? 3. I actually don't even remember hiyo game ilikuwa gani. Tulipigwa mabao 3, alafu kutoka hapo hivyo Gor Mahia had their peak and from there we never saw them ever again.
Mliflop from Jan. From Jan, Feb, mlikuwa tu
Tukapata
mnashinda, mnashindwa, mnapigwa macomebacks, mna draw.
madraws zilikuwa. Yeah, but I guess this is the part they say mpira udunda, right?
Lakini after how long? Tangu 1998, bro. Tulikuwa tunadhani Arsenal ikibreak the curse, pia nyinyi mna break yenu.
Next season with Fred we trust next season. Gosh, inafaa kwa AFC. With Ambani we trust next season. Tunarudi tena, we are coming back stronger. Unachiki venye sasa tunasema, let's take it over to the English side. Venye tunasema, next season we are not going to be seeing this run from Man City. People are saying that, but I know that's a lie. We are going to be seeing something from Man City. We are going to be seeing proper Barclays. Manchester United, Arsenal, nini nini. Tunarudi. So that is what you're going to see next season again.
Sioni next season mkihack juu niko sure mta lose players kadhaa.
Of course, lazima tuta lose.
Sa in terms of signing new players with same impact ama with immediate impact itakuwa ngumu.
Kwanza nimecheki story ya Agent Austin. Umecheki story ya Agent Austin? Austin ule wa Gor. Mwenye alienda Nemja.
Odhiambo.
Agent Austin, Apparently kuna watu wanasema Kelly Madada to Gor Mahia. Na akienda Gor Mahia nasikia kulia walai.
Juu itakuwa ni a huge step, bro.
Sana, sana. Yes, I know that for a fact, but you know we are losing one of the biggest gems kwa AFC, right? Tunapoteza gem bigi.
Huyu ni mse pia ame earn national call up juzi tu, bro.
Now of course, I think first things first, I think we are supposed to give props to this guy that you met juzi, Zongoto.
Yeah, Zongo tu.
Mtetezi wa wachezaji.
Nampanga, by the way, nilipata contacts, anakam soon.
Ay, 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 haki ya mama. Ipo nene na kwa mbaya. Anyway, I think props to that guy. One, why am I saying this? Ujamaa alienda social media on TikTok.
Yes.
Akaanza kusema Uncle Benny amekuwa akipoach players kutoka everywhere.
Everywhere.
But we still have local league players who are not being seen, right? We have Kina Kelly. He also mentioned Wangaya, right?
Yeah.
Sasa, I think Uncle Benny hiyo siku aliunderstand Kiswahili. Akasema, hey, Madada, come. Nani mwingine ameongezwa? There's another guy.
Lakini bado alichukua Lenkupae na yuko hana team hadi sahi. Hizo ndio vitu bado zinaniboa. But tutafika
No. Oh, tutafika hapo hivyo, sawa.
hapo. But for now, talking about SportPesa Premier League imeisha, mmemaliza number 2.
Yeah. Yeah.
Ushasema kuna watu mta lose at the end, next season before ianze hii transfer window.
Yeah. Mm-hmm.
Na unajua next season itakuwa so crucial for players juu ya AFCON. Kila mtu anataka kujiprove.
Yeah.
Unfortunately kuna teams pia zilishuka, Sofapaka being one of them. Nimeona K-Sharks pia.
Kishaks was there.
Sasa hapo kwa K-Sharks, acha ni hizi za Sofapaka kuna reel fulani ilitokea.
Tunafika hapo hivyo.
Kuna mse alikuwa na claim walikuwa na fix magame.
So far.
Allegedly.
Yeah. Yeah, allegedly, allegedly, allegedly.
Allegedly. For K-Sharks, kuna rule iliwekwa that But hiyo rule inafaa kuwa effective from next season. Kuna rule iliekwa, hizo three bottom teams zinashuka automatically, the three top teams za NSL zinapanda. So since hiyo rule iliekwa katikati ya season, tribunal walisema inafaa kuapply from next season. So Sharks wanagojea kuona kawa wanaweza enda playoffs.
Kuna comments nilicheki mahali TikTok wakisema hii timu ya Nick Mwendwa haiwezi shuka. Wewe unaonaje, bro? Wewe unaona ikishuka?
Naona wakienda playoff. Na
After kwa hizo playoffs unaona wakipigwa?
Nikikumbuka vizuri, NSL ni haijaisha yet, but ni Migori, Mombasa United, 3K, alafu number 4 Equity. Sasa sijui watacheza na number 3, 3K.
Hey, itakuwa game hatari.
Na 3K wako na fan base bigi sana ya Embu.
Lakini here's the thing. Bigi.
Wako na fan base kubwa wako na fan base kubwa hadi kuliko Murang'a Seal, ujue.
Onyembu. Noma sana. Okay.
Like, it's a proper proper community club. K-Sharks sawa, wanacheza fiti and everything, but mi nataka more community clubs zikuje Premier.
Zikuje Prem. But let me tell you something. In Mwalimu we trust. Mwalimu naye anakuanga na mazingaombwe zingine utaielewa.
Acha tuone itakuwaje, but sofa ilishuka.
Yeah.
Sasa sijui kama Tyron ataenda wapi sasa after hapo. Boys wetu alikuwa loan.
Terence alikuwa loan? Ah, huyu atarudi. Atarudi, bro.
Miheso.
Ah, now for Miheso now hiyo itakuwa bit mbadala. Now here's the thing, mi naona hivi. Prediction zangu, if kutakuwa na players wata uzwa from AFC side, naona Cliff akirudi. I feel like he's going to come back to FC.
Aje? Aje, bro?
Minor scale though, minor scale, minor scale.
Ako past his prime already.
But I guess si lazima tukue kwa prime or something. But niko na hiyo feeling tu atarudi tu for experience. You see those players wenye anakujanga wanagusa alafu wanaambia, "Oya, tulie, you mentor these young guys." I feel Miheso is going to be one of those guys who do that. But again, on a minor scale.
On my end, na feel it's very unlikely. Ndio another team tunaweza discuss juujuu, Ulinzi ya Bri mwingine ili hata hivi kiasi.
Lakini amekuwa kijam sana pia social media, bro.
Amejaa.
Bri amekuwa kijam. Kwani wameenda kuselect? Bri amekuwa kijam.
Nimecheki, nimekuwa nikiona manze. Hadi alikuwa anasema atakuja support, but Bria sijui kama atakuja. Yeah, hiyo sema anataka, hataki, so sioni akikam.
I think itabaki tumeanza kupiga official call up. Bri, I know you're watching this. Tunakutaka kwa pod. Hiyo machozi usipeleke Ulinzi Stadium peke yake, tunaitaka hapa. We need to drink on those tears. Anyway.
Na si alikuwa ameenda Morocco juzi.
Yeah.
Kapcha alikuwa ameenda kutekio hizo mavida fulani za stadium yenye inajengwa huko.
Yeah, na kina Eric Njiru.
Ni Eric Njiru.
By the big shout out to those guys. Wanafanya kazi fiti sana.
Wanajituma.
Yeah, wanajituma fiti sana. Time yetu inakam though. Time yetu inakam.
Kila mtu tuna time yake.
Time yetu inakam. But for them, we have to clap for them.
So we have to clap. Yeah, we have to clap for them.
We have to clap for them, definitely.
Ile design ya Benzema, unaona ile picha fulani.
Ya Roro. Akishika hivi na ilikuwa Roro ama Bale?
Alafu yeye ndo ako pale nyuma tu ana clap tu.
Akuko nyuma. Yeah, ilikuwa Roro akishika Ballon d'Or. Yeah, time is coming, time is coming. But we are so happy for you guys. We are really happy for you. Please keep doing that. Yeah.
Another team tunaweza discuss about ni Police. Walianza season vibaya, but second half of the season wametry sana.
Yeah.
Na venye limekuwa nikiinteract na hao players,
Yasin FC. Oh yeah, pia Johnny to FC.
nimekuwa nikiinteract na hao players, wameamua wanaingia CAF na nini, wakishinda, wanataka kushinda Mozzart. So that's their only way kuingia CAF.
Kuingia CAF. Ah, okay.
Na wameamua ni kabaya kabaya.
So by the tuko semis, right?
Semi ama finali. Si wanani walishafika finali.
Oh, Tusker walishafika.
Si ni Tusker na Police.
Na Police. Hiyo nayo tunakaza. Rosafi. Hiyo nayo tunakaza na Police kichwa. Hiyo tunakaza. Hiyo nayo tunakaza. Guy, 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 guy. But anyway, nasema hivyo ndio ni rage beat Nyash.
But sioni, but huo coach wa Tusker siwezi muunderrate.
The French coach mwenye alikuja juzi. Anawekwa fiti na Tusker, by the way. Ako na gari, ako na mansion, ako na vitu, ako na add-ons mob sana.
Bro, ukumbuke, anyway, hapana, itakuwa siasa. Sitaki kuanza hizo siasa sahi. But nilikuwa nataka kusema tu ukumbuke ni Tusker, wanaekanga watu wao poa. I don't think, actually tell me if you've heard of any instance that kuna player ana like, sitaki kusema ati analala vibaya ama ana complain.
Ana complain, stories za kulipwa and everything.
Hakuna. It is rare. It is rare. Ile team imejisimamia poa. And we can see the CEOs are doing the thing. We can see like community mzima ya Tusker wanakuja na support ao mamani. Unacheki hata team ikuwe mbali aje, ma CEOs wanatoka pia ao pali wanatoka wanaenda huko. So again, yeah, it's a proper club.
And it's a proper club.
So going into this final, Tusker Police.
Polisi wakishindwa nasikia technical bench yote inachujwa pia. So wako na hiyo pressure.
Wa? So team inataka kung'ang'ania technical bench pia, sio? That's crazy.
Tuingie kwa team of the season. Our SportPesa Premier League team of the season.
Yeah.
So hapo kwa keeper, hapo tunaweza elewana si wote. Mwenye Shabana goalkeeper.
We are going for the Shabana goalkeeper. Yeah.
Amekuwa na clean sheets most.
Yeah.
So hiyo nayo imeenda.
Now, yeah, yeah.
Steven Otieno.
Najua sai kuna mafan mahali wa Shabana. By the way, big shout out to Omachi.
Alan, yeah.
Yeah, big shout out to Omachi. Omachi alikuwa amesema anadai kukampod, anadai kutetea Shabana, ameona tumekuwa tukiroast Shabana mbaya. Aliona Sadama hizi tetea Shabana na aliona Kina na hizi tetea Shabana.
Champanga. Maybe next season ama after World Cup tunaweza panga tu.
Yeah, tunaweza panga, yes.
So lakini nilikuwa na controversial take. Huo keeper angekuwa na clean sheets mob sana. Kuna mistakes alikuwa anafanya.
Zile sloppy sloppy.
Tunaona mse ni kama kichele imechezwa.
Yeah, unasikia tu ting. Ile smile you have received ya ule udonda.
Recently ilikuwa recently bao ya free kick ya Bud.
Yeah.
Ukiangalia venye huyo keeper alikuwa ameruka, ni kama alikuwa ishike.
Yeah.
Sijui kama uliona hiyo video ama uliona hiyo game.
Aha.
Aliruka ni kama ball iko hapa, alafu aka retract tu mikono kiasi.
Ngoja, ni ile yenye aliruka na mkono mmoja hivi. Well, kulikuwa na hii bao yenye kuna msee alifunga, sijui kama ni Abud, I think ni Abud. So keeper alidive, right? Unajua of course ukidive unafaa kudive na mkono yenye inaweza fika farthest. But so keeper alidive na mkono yenye ina haifiki farthest.
Akadive na hiyo ingine. Design ya Onana.
So kana ruka hivi, hii mkono si inafaa kuwa hivi, yeye alidive hivi. So ikaini.
But free kick ilikuwa sawa, but lakini ni kama alikuwa anaona hii inaweza isave, lakini sijui akafanyaje, but story for another day.
Abud anakuanga free kick taker mdeadly.
Hizi vitu baadhi ziishe. Unajua
Basmati hivi bro. Basmati imekuwa mingi.
wase wana, unajua msee anaweza tell hizo ma own goals fulani za defender.
Yeah.
Mimi na call out hiyo game ya Mathare yenye Mathare walishinda ndo wakuwe safe from relegation.
Yeah.
Lakini hiyo bao ilikuwa goal ingine safi bro. Ilikuwa finish. Unaona kama ile ya Gibbs White versus Man U. Defender manze, defender alificha.
Kidugi.
Nga.
Alafu namchekia kwa hizo za.
Kuna mi hizo ndo vitu tu pekee zinanibo. Like ligi inabamba nini kila kitu, mafans wanatokea.
Alafu mnakuja mnaharibia tu na hii maneno jo.
Bro, game haifai kuwa hivyo, but ni sawa.
We are looking forward to a time where these things are going to zitaisha tu.
Ama mkifanya feature isikae too obvious.
Iseme lakini sawa tu.
Isikae obvious sana. Wanaifanya ikae obvious. Tuingie kwa madif.
I think wewe utaanza na nani bro?
Za Ochuoga.
Yeah, okay. Hiyo nani shout kali.
Ochuoga, omse ako na lungs for days bro, anapanda anashuka. Like ile
Ngl. Unajua Ngl?
nani?
Anacheza role ya Ngl. Ngolo Kante.
Ngolo Kante. But mse ni ako na massive lungs bro. Ana operate hiyo fullback position na bado ana create chances. Hiyo ndio kitu inanibamba. Na game yake si ati ya kupura, ni pass, ana take man wake hivyo ana open.
Yeah.
Nilibambika na game yake mimi.
Mimi kuna player mwenye ako kwa akili yangu, siwezi mtoa. FC Leopards factor. Ametoka number 6 akarudishwa CB. Amekuwa well, a major part of the season amekuwa akicheza CB. Casey Odhiambo, Capitano.
Kiambo.
That guy has been solid. Honestly, I think kuna time alikuwa amekosa, kulikuwa na games alikuwa amekosa na you could tell FC, us as FC we were struggling.
Juu ya injury.
But once he came back, you could again see kuna stability.
Kuna hiyo composure fulani. Hata nilimcheki Mashemeji Derby, alikuwanga alioffer something juu alirudi hiyo game. Alikuwa as much as ametoka injuries, as in saizo ndio huyo amerudi game, biggest game of the season. Hata kama walipigwa, but alikuwa solid sana.
Yeah.
Alafu ako na composure fulani.
Au ni watu wenye pia tunafaa kupeleka national team, bro. Like hata kama atacheza akae tu kwa bench. Tumuone akitrain.
Mwingine MK4.
Yeah.
MK4.
MK4.
Mike Kibwage. Hello. By the way, first time nilipatana na yeye ilikuwa kwa shop ya Zied.
Nilicheki TikTok nayo umesababisha.
Alinifanya promotion ya bure na tukashinda. Nimejaribu kumtafuta kam hata maybe season ikiisha vitu zikitulia.
Atoke toke.
Juu ame cover up.
Haiko.
Juu Sili kuna time aliumia. So hii season hajakuwa ati crucial kama previous season. Na MK4 kutoka Tusker hadi kuna games zenye ame captain pia, like unaweza tell kuna leadership hapo.
Yeah. Yeah.
Mi nimebambika na yeye.
Tusker, KCB, jamaa amekuwa good guy kwa so many teams za Kenya. Yeah. Na unaweza tell huu jamaa anapenda ball. Unaweza tell.
Naona mambo mob.
Ana mambo mob, ni mpira home, mpira home.
Mpira Zied home.
Mpira Zied home.
Mpira Zied home.
Unacheki hapo Zied akimchongoa hapo hivyo ndani ya moti yake. Sitaki kusema ni moti gani. Anamwambia, oya, funga mlango bana. But anyway, big shout out to Zied.
Nitabaki
By the way, nafaa tumemtrace.
ni easily kumtrace. Yeye ndo nikirudi kucheza ball after ACL, hao ndo alikuwa the first people nilianza kuchezaga nao.
Yeah. Yeah. Ah, okay.
Ni mabeste tu wa bro. Hata tutakuwa nao for sure, tutakuwa nao hii nini ya Saki. By the way, Kick for Her location iko James Cambridge.
Kick for her. Damn, nimesahau shirt yangu.
Link tushatoa za tickets ziko live.
Ziko live. Yeah, man.
Ukiwa na tao yako safi,
Kick for her.
kuna pesa itaenda hapo ku buy pads nini.
Nunua mapads. Yeah.
Saidia, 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 tusaidie madem.
Yeah, na please nimefeel ni kama wasee wengi wanaonanga ni kama venye tu Cliff alisemanga. Maboys wengi wanaonanga ni kama hii story ya kubuy hizi pads iko too feminine.
Oh, yeah.
It's too feminine, like guys can't do that. I think it's evident. Kina Saddam na Cliff wametoa initiative, wamecreate kitu, brother Jonito wamecreate kitu kubuy hizi pads and they are guys. So pia nyinyi msiaibike, fanyeni hiyo shughuli juu hao ni madada zetu. So yeah man.
Kweli. Kuna defender mwingine in mind?
Abud.
Abud Omar.
Abud, Abud, Abud.
Amekuwa solid.
Yeah. Me honorable mention free kick. Free kick zake zimekuwa aish.
So si hiyo back four ishamalizika hivyo.
Back four tushafunga.
Katikati.
Hapa katikati sasa ndio kuna maplayer. Kuna maplayer. Kuna maplayer.
Naanzia na mwenye najua, nimejua sana.
Yeah.
Kevin Wangaya.
Yidlis, Starboy.
Starboy.
Ay, ay, ay. Bro, actually about Kevin Wangaya, hii kitu aliingia katikati ya season.
Yeah.
You know, it's funny how kulikuwa na wase TikTok wanamtetea, but nobody is taking into consideration that this guy needs to be back on the national team. Up until venye alirudi akasainiwa huyo msee mwenye alimchukua Nairobi United, Mungu akubariki. Uman alichukuliwa Nairobi United, brother, aliingia tu kama miguu ziko on the ground running.
But uzuri alikuwa anacheza, alikuwa anapiga zido pia.
Mabao. Yeah. Akicheza hapo hivyo timu ya was bobbing.
Watch and learn. Pia tukifanya zile madrills fulani wa.
Yeah man, ujamaa naye yenyewe hiyo naye ameitafuta, si ati nini, ameitafuta.
Na finally imekam.
And these are things that we love to see.
Na kona stats fiti by the way.
Sana. Si aliingia na debut goal.
Na debut, akona maassist mob.
Yeah. Yeah.
Like anajua, anaijua. Wacha niseme tu anaijua.
Na si ya kuforce, iko.
Hata imponyoke tu kidogo, bado itaponyoka ingie tu pale.
Alicheki, alishinda pia fans, ni fans player of the year Nairobi United.
Yeah. Alafu maplayers wake wakakamwa wakamuinua wakiona jezi ya black.
Ah, kulikuwa na gala ya Nairobi United. So kulikuwa na, of course kuna Nairobi United player of the year na fans player of the year.
Oh. Yeah.
Yeye ndo alishinda.
Ah, okay. But I think pia kulikuwa na point yenye Wangaya aliinuliwa na maplayers wenzake.
Ilikuwa player of the month.
Ah, okay.
Yeah.
Yeah.
Alipata 50,000.
Jamaa ameenda kuinvest hapo hivo. Brother, najua tu anapiga investment ya miguu pale, massage massage moja mbili, haendi kutumia pesa vibaya. Najua kuna mafans wako pale kwa comment section.
Na kazi ni kunywa ma Minute Maid.
Jo, wacha hivyo venye Dadisa alikuwa anasema anapatikana pale Al Capone.
Ah, yeah, yes, dhani anapiga tuna strict na yeye.
Yeah. Ule jamaa, of course.
So mavitu zenye shinda hata na madada, kama si PS ni ball, kama si ball ni kukunywa ma Minute Maid, ama wanashinda tu na macoins. Ananga mambo. Na wamekwanga tu wamemedi, to be honest.
Wamemedi tu.
Another
Best friend yake, another one.
Kelly.
Madada. Actually, there's something I saw pia about Wangaya na Madada. I think, was it KE Football ama Football 90, KE Football? Wali DM these players, these specific players, wakiuliza, since the season is coming to an end ama something like that, who do you think is your best player kwa SPL?
Yes, yeah.
Wangaya unajua alisema nani? Madada. Madada unajua alisema nani? Wangaya.
Kwanza kuna time Madada alikuanga amepata injury.
Yeah.
Alafu sasa Nairobi United, I guess, walikuwa wanacheza na FC. Sasa yeye amekam kama amevaa jezi ya Nairobi United. Kuwatch tu. Una ile tu unaweza kam tu kuwatch.
Kwanza imeandikwa hapa hivi nyuma Wangaya.
Sasa wase wakaanza controversies ati huyu msee anasupportaje rival. Yeye amekaa tu kuwatch tu game, hakuna kitu kubwa itafanyika juu ya kuvaa jezi. Yeye amekaa tu kusupport best yake. But sasa wase walitake it to the heart, bro.
Cancel culture izifanyika Kenya.
Ni wase kama nyinyi sasa ati hakuna mafans wa FC.
Azimi nilikuwa happy.
Ah? Si unajua una represent mafans wa FC.
Oh, Mafanzo FC. Yeah, Mafanzo FC of course. Unajua, aukumbuki ile time Cliff alikamingi akisema kuna kuanga tu na siasa. It's evident.
Yeah, of course.
So kuna sisi wenye tutakuwa chilled about it, but kuna wale wamechukulia moyo wameiweka hapa hivi bro.
Yeah.
So hao wenye wameiweka hapa hivi, yeah, kina dola.
Player mwingine imekuja kwa akili, Humphrey Aroko.
Humphrey. Ah, okay. Sharks.
Sharks, K Sharks.
Yeah, that's an honorable mention, man. Hiyo kwanza ni honorable.
Huwa technically mi naona naweza weka hiyo media watu watatu, Wangaya, Madada na Aroko.
Oh, nilikuwa na player mwingine kwa akili.
Mi nasema tu yangu.
Oh, wewe, okay. Acha naweza ongezea, naweza sema Enoch Morrison. Gor Mahia factor.
Umse sijui kwa nini yucheza tu rough pia. Azina unaona ile yes anajituma, as in ako aggressive nini, but na feeling you take it excess pia, as much as ni sawa, sijakataa, amekuwa akijitolea for the team kabisa, but kuna ma red cards alikuwa apate hii season na kupata alizihepa sijui aje.
Yeah. Yeah.
Kwanza hadi hii game ya mashemeji, alikuwa anafikia wasee mavisu tu.
Lakini wewe una expect, wewe tuseme wewe ni ref saa. Wewe ka ref. Unaona unacheki Morrison amepiga foul saa. Wewe ulicheki alifanya nini ref bro?
But
Hii kitu bro. Ref alishtuka hata kuamini kumpea kadi.
wala, sijacheki.
Au kucheki hizo vitu. Mimi niliisha nikasema ujamaa sitoke ligi yetu abaki Kenya.
Aya, kona ma theatrics. Hizo theatrics mi zinanibamba, but kwa pitch ana na feel ni hiyo kujituma sana ndo imemweka hapo.
Mbaya. Yeah, definitely.
In terms of the technical ability, sijui, siwezi sema is one of the best, but hiyo commitment na aggressiveness yake na hiyo amekufia tu team, ndo naweza sema naweza mpea tu hiyo mention.
Yeah.
Okay, on your end una feel aje? Juu umemtaja, unajua ndo umemtaja.
Enoch Morrison, he's been, I think, Here's the thing about Enoch Morrison. Uni jamaa mwenye amekuwa, sitaki kusema amebeba Gor, but again amebeba Gor.
Amebeba Gor.
Amebeba Gor. Like yeye ndio ameweka Gor on his back. You can tell by the way he's playing.
Yeye ndo alikuwa anaichezea hiyo kujituma and everything.
Hadi venye unasema tu amekuwa akicheza rough. Unaweza tell enyewe ujamaa anataka hii kitu. Yeye hataki kwenda, well, who knows.
Hataki kulose.
Na hatujui kama at the end of the season anarudi ni Ghana. Hatujui kama anarudi Ghana, bro. So yeye amesema kama hii ni season yake ya mwisho, he has to fight for this thing. So enyewe you can tell this guy wants it. So I think for Enoch Morrison na pia Dadise alimpea shouts tukiwa tumekaa hapa hivi.
Yeah.
Alimwambia enyewe this guy amekuwa akijituma.
Kujituma, nao kujituma amejituma, siwezi kataa. Siwezi kataa.
Moving on. Front three, right?
Yeah.
There's this, nimesahau jina yake, there's this player wa Gor. Sijui anaitwa Musa.
Sharif Musa.
Yes.
Sharif Musa.
Yes. Yes. Now that is a player. Huyo naye hata ukijaribu kuhate huwezi.
Big game player. Big game player.
That is a proper player.
Na feel kuna times and times and times Gor Mahia wamekuwa almost shut down, finishing the game with a draw.
That one.
Kuna kitu tu Sharif Musa anadu. Either ana create chance ama atafunga hiyo bao ama atapeana assist.
Huh? Yeah. Game haishi kama hajafanya kitu yoyote hapo.
Kuna kitu tu atadu. Na hiyo ndio kitu inanibamba na yeye. Ako ready kutake mjamaa wake. Kama wewe ni defender, kuja nikutoke.
Lamine Yamal.
Ai, haogopi. Hiyo ndio kitu inanibamba, alafu ana deliver crosses.
Ni ukweli. For sure.
Si feel ni kama nimetafuta vitu zenye hadu nimekosa on my end. Hiyo ndo nimefeel amekuwa big game player wa nini?
Wa Gor.
Wa Gor hii season.
Yeah.
Sasa alafu sasa uongeze heartbeat ya mid hapo Morrison. But na feel Musa amekuwa consistent sana.
Just a quick one. Hii hata ni ikuwe tu a yes or no. Ungetaka kuona Musa national team? Mi ningetaka kumuona.
Yeah, facts.
Naweza taka kuona Kenya naweza do kwa national team for sure.
Alafu unajua the fact that hiyo side ya left wing tujakuwa na wase wazii ama wase tunategemea sana.
Yeah.
Baja alikuwa prospect, venye ameenda TZ asijui kumeendaje.
Yeah, hatujasikia Bajaber for a minute, but big shout out to him, man.
Hopefully atarudi on form. But so unaona ukiadd Musa hapo, at least kutakuwa na hiyo edge na amechezea timu kubwa. Unajua kushachezea Gor Mahia, kuna venye uko na edge ya kuingia nini team ya majuu ama pia national team.
Team za majuu ama anywhere.
Kuna hizo chances za kuitwa.
Yeah.
The other person naangalia ni bado wa Gor, mtu wa Paul Okoth.
Polokoth, okay.
Paul Okoth amemaliza number 2 top scorer. Amekuwa akisaidia Gor kufunga mabao. Yeye ndo amekuwa the highest actually, yeah, in Gor, yeah. Yeye ndo amekuwa the highest.
Top goal scorer kwa Gor.
Yeah, kwa Gor.
Okay.
Yeye ndo number 2 top scorer kwa ligi. Amekuwa akiwafungia mabao sana.
Ah, okay.
Anajua kujiposition. Anajua finishing yake iko juu pia. Paul Okoth, as much as maybe hapati hana hiyo PR, acha niseme hivyo, but amekuwa akido his job.
Yeah. Kenyan media, Kenyan si British, Kenyan media ijafanya hiyo mboka vizuri.
Haijampush hiyo design.
Okay.
But hapo katikati ni tunaendea kijana wetu wa Murang'a bana, King Joe.
King Joe. Yeah, man. Pia ule na amezisaka, bro. Wow, hizo bao navitafuta.
Kwanza ile kuna bao yenye alifunga Gor hii second leg.
Yeah.
Ay, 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 top scorer bro. Wow, top talent. Hiyo kitu ilinibamba bro. Ukiangalia technique na finishing hiyo kitu, sijui tutaiattach ama sijui aje. Hiyo bao ilikuwa tu kali. Enda uangalie tu second leg ya Gor Mahia vs Murang'a Seal.
Yes.
Walikuwa wamekaziwa. Hiyo bao aliitafuta. Umse ni striker.
Yeah. So tunaweza sema, hear me out, hear me out. Igor Thiago.
But hakuna, okay, sijui. Well, na feel ananipea vibes za before nani juu umenipeleka kwa Brentford. Ananipea vibes za Ivan Toney ish.
Okay, na hiyo sasa ndio the best option sasa.
Cause hana Thiago najua akona the physicality aspect pia.
Yeah. Okay.
But akona technique.
Ivan Toney.
Jo ako again Wanzongoto pia akasema omse akuitwa national team.
Yeah. Zongo tunaye yenyewe. Zongo tunaye pia nafaa kupewa maua zake.
Aya.
Ametetea wasee wengi for sure. Na ni evident.
Nani mwingine tulikuwa na expect aitwe Harambee?
Shuma.
Hakuitwa.
Huko nje.
Shuma 21 goals, bro.
Shuma.
21.
Na 21 goals Zambia si rahisi. Saa.
Hopefully apate nini, greener pastures Europe. But ilikuwa, talking of Harambee Stars, nilicheki walikuwa wamepelekwa lodging.
Bro. Hey.
Wakakata hiyo story.
Nimecheki hizo news jana actually.
Bro, unajua hii stuff imekuanga recurring from previous regimes. Kuna vida fulani ya kitambo Oliech pia alichukuliwa.
Akidoz.
Complain. Zizi akicomplain tu story ya do nini nini nini. So si kitu tulikuwa nadhani na hii administration mpya vitu zita change.
Vitu zita change.
Ni kama tu vitu zinaendelea tu zikiwa tu the same.
Na I think, correct me if I'm wrong. Nimecheki pia kumekuwa na chaos kati ya I think Hussein na Mariga. Sijui ni nini inaendelea hapo, sijakuwa keen. Hiyo inaweza kuwa factor ina contribute to that.
Kuna stuff fulani ilikuwa Tea alikuwa ametoa, amepost.
Yeah, big shout out to Oletea Fabrizio wa Kenya.
Ole Tea. So Ole Tea alikuwa amepost, cha nitafutie hiyo ndio tukuwe na solid evidence.
Yeah. Solid evidence. Yeah.
Yes.
Acha nipigange story kabla tupate.
Aya, ndio hiyo.
Okay.
So alikuwa amesema Ministry of Sports has temporarily suspended FKF over alleged misapplication of resources and failure to file financial returns.
Yeah. Yes.
Following the directive, the federation will now be required to independently fund its operations, including the national team's activities for both local and international assignments.
Yes. Yes.
Imesemekana hivyo nini nini, ikabaki Hussein bro amepost immediately. Hata ni stuff ya leo, hii ni story ya leo.
Okay.
So amepost akisema hiyo kenye imesemekana ni fake. We've noticed a rise in false stories with a clear agenda are circulating to damage the federation and its leadership.
Information, okay.
We know who is behind them.
Okay.
We will not be distracted from executing our mandate. Deliberately misleading the public is wrong and unacceptable. We will pursue all available remedies to protect our reputation. So kuna kavita fulani huko, kuna kapesa inaibwa haibwi.
Uko juu.
Mambo ni mob huko juu. Tulikuwa tunadhani ati wakiingia vitu zitakuwa transparent, lakini wapi.
Ai.
Nimekuwa noma.
Onana. Onana.
Unaona?
Kwa mfuko.
Oh, Amado.
Na mapema.
Acha tuone itakuwaje kama tujue sasa kama ni kweli ama ni jaba.
Yeah, bado ni news ziko pending. So by the time this drops, maybe itakuwa ishafiguriwa.
Tutakuwa tushajua.
But sisi currently hivi ndio kenye tunajua.
Juu ni story imehappen, hii ni story ya leo leo leo. The day we are recording.
Yeah. Yes.
As we wrap up, the World Cup 2026 is upon us, and we are actually few days, bro.
1 week exact.
Exactly 1 week. By the time this episode is dropping, it will be less than 1 week, maybe 5 days to the World Cup.
Exactly 1 week. By the way, unaochia World Cup wapi before we start hata? Utakuwa unaochia wapi?
Bro, games zitakuanga zina streamiwa 2 a.m., sijui 4 a.m.
So this means utakuwa unaiwatchia home. Unajua
2 a.m., bro, na 4 a.m.
unajua mimi nitakuwa nawatchia wapi bro?
US. Wapi?
Bukla ya Sony.
Zote.
Bro, tunampromote.
Shit, ah.
Tunampromote. Anyway, guys, mkitaka kuona hizi games 2 am, 4 am, 6 am, 7 am ukienda job, jipate kwa Bukla ya Sony. Jina Bianca's After 8.
Kindly, ma night runners tutakuwa active still. Jonito anaruka hii story lakini atakuwa pia.
Sitakuwa kwa jam tukienda mjengo.
Yeah. Four man.
Hey, hey, hey.
Tutakuwa hapo hivyo tuko locked in.
But
Hiyo ni ratish, bro.
expectations zako za hii World Cup, bro?
Bro, expectations ziko kila mahali. So I think tukianza tu na group stages, wacha tuanzane tu tumalizane na group stages, itamaanisha tu tumeconquer tu kila group pole pole.
Tutafanya.
Yeah, but now expectations zangu zita alteriwa kidogo this time. For the previous World Cups, we've been having Tunisia as the underdogs, the dark horses, right? Nimepata dark horses wapya.
Which are?
Like kulingana na breakdown yangu na kenye nimesource kutoka kwa media kwingine, Norway is not a team we can sleep on.
Facts.
We can't sleep on that team.
Yeah. Lakini hiyo group yenye yako pia ni noma, bro.
Ni genje, yeah.
Yeah, ndo issue. But sijui format, I haven't really sat down and followed on the format. Sijui kama kutakuwa na best loser this time because hizo groups ni mob pia.
Tutakalia hii wiki. Hii wiki ndio ile wiki ya ku lock in.
Na bado we'll be releasing some content for TikTok. Kuna kazi tumepewa mob za TikTok, bro.
Really?
Yes.
Hey, okay, so hiyo ni kazi ya TikTok na pia tutakuwa streams, tutakuwa on streams by the way. We'll be streaming. Watch alongs nini nini, tutakuwa active still.
At least KBC nimecheki leo wamepata, wamebuy rights.
Oh, by the way, hawa watu Kenyan media wako wamepewa rights zozote za ku record shit yote.
And another thing nimecheki manze, as we wrap it up, bro, trust the fucking process.
Yeah. Yeah. Talk to man.
Because we have a guy called Speed. Umse ametravel continents kadhaa, Africa, wapi, America, Asia, kila mahali.
Yeah, this guy has been moving. Breaking cultural norms everywhere.
Yeah.
Yeah. Kwa ndio part tunaongea na English, labda hii real tamfikia.
Alafu just before, yeah, and just before the World Cup, he released a song for the World Cup album nini.
Yes. Champions.
Nimecheki FIFA walisema nipeni time ni cheki waipitie, we'll get back to you.
Nasema we'll get back to you. Yeah.
Kumbe ilikuwa tu ni ile tu wanarusha tu ile kadi.
A comment ile ya unachiki zile kati ni kati ama zile unarusha mawe una hizo.
Bas. That one.
Yes.
Sijui ilikuwa inamaanisha nini. But nimecheki Infantino ameconfirm Champions by IShowSpeed imewekwa kwa playlist ya World Cup, bro.
Yeah. Yeah. Bro, I was actually taking a look at the streams because I saw, do you know how I discovered that song? Niliona now Sidemen. I've been following these guys for a minute. Kina Miniminta, Kina Sina, these US streamers, they were reacting to this song and I'm like, Speed has released a new song. Let me go check it out. Bro. Ay, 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 ay. Nikasema pana, sisikizi reaction, nasikiza hii ngoma. Nikaenda nikaisikiza. Naingia Instagram and I find out that this guy in a day he surpassed Shakira's song. Like na siku moja
Yeah. Hii yenye hii ya hii ama
hii doba imepitia Shakira streams.
soka imepitia Shakira, ishapitia Future pia basi.
Bro, unadhani kuna mtu anatambua doba ya Future saina Tyler? Hakuna, nobody.
Crazy. As in, hiyo ni mad, bro.
Now Twitter.
Mi niliona Twitter.
Now imagine sasa people on TikTok, Twitter, Instagram wanasema this guy ametoka tu out of nowhere.
Alikuwa ameipost Twitter.
Kina Jelly Roll wametoa ngoma ya World Cup sijui lini, that's an American.
Yeah.
Alitoa hii ngoma ya World Cup sijui lini, iko down. Shakira ametoa ngoma, Speed akatoa ngoma like in less than what, 8 days after Shakira ametoa yake, Speed akaangusha.
But si mad. But mse ako na following crazy.
Yeah. For sure, for sure, for sure.
Mi hata Kenya inaniboni hizo maperformances zitakuwa nimecheki walichagua wase wazee wazee huko.
Wazee? What do you mean wazee?
Yes, kutakuwa na halftime shows in the final.
Oh. Okay.
Wamechagua an Asian group.
BTS.
Guess, guess.
Yeah, BTS, BTS, I've seen it.
Yes, wamechagua pia Chagua nani mwingine?
Yeah.
Kuna mse Madonna. Sasa sijui kama maybe ana juu ya watu wazee huko wenye watakuwa grao, sijui. But hii World Cup inakaa kuwa tu na mavitu mob, visa zinakataliwa.
Kwanza sahii huu jamaa mwenye anaingia. Anyway, sawa.
Vitu zitakuwa tu mob. Nagojea tuta unfold hiyo drama tu yote in the next 2 months. This included.
There's one person unasahau. The Kenyan sports guy anaenda kudocument hii nini yote.
Shout out to Steve Ochi.
Big shout out to him, man. Big shout out to him.
Manze, eyo msee nimeona. Unajua tunachezanga naye ball on Wednesdays.
Zoza Sportscast I saw.
From yeah, hata nikampoach, yes, nikampoach juu tumekuwa tukichezanga naye ball since 2023, 2023, 2022 huko.
Yeah. Yeah.
Unaweza notice the progress msee amemake, bro.
Yeah.
Kukava ameenda kani rugby, kani athletics, kani wapi, Olympics, bro.
Yes. Yes. Yes.
Ndio amefuata hadi Eliud Kipchoge, Cape Town.
Yes.
Steve Ochi, man, huyo msee ni mzee. Yeah, huyo msee nayo ni mzee. Acha tumpe tu the flowers.
Yeah, big shout out to him. Yeah.
Nimemtuma nimempea assignments mbili tatu, hopefully atanimanejia.
Acha tungoje tucheki. Hey, sawa, acha tungoje tucheki.
Yeah, acha tu. Alright, hapo ndo tumemalizia. Nimebambika sana.
Yes. Welcome back, my boy.
Sisi na Maguire tutakuwa tuna watch World Cup kwa TV na Palmer.
Kwa club ya Sony, Bianca's 8 Lounge.
Tutakuwa tunaziwatchia kwa screens.
Tutakuwa hapo hivyo. Us and Sahari Maguire and ujama wa Liverpool. Italiano. Okay, fine. Donnarumma tutakuwa naye pia Bianca's.
Unajua Donnarumma anaweza fika 30 kama hajacheza World Cup, bro. Story for another day.
Yeah.
Keep it Zoza Sportscast 26 subs. Tufikie tuko 25.9, bro.
25.
Tunahitaji tu watu hata less than watu kaa 60 hivi.
Kaso.
Subscribe to Zoza Podcasts. Kio 26K.
Sawa. Tuonanini Bianca's 8 Lounge.
Eish.
After 8 Lounge. Bye bye. Iko Juja, Juja, Juja massive.
Hiyo ingeandikiwa mahali, bro.